Wakati unaiandaa hii juisi, mimi nimekuona. Na ulichokuwa unakitia humo ndani ya juisi nimekuona. Ulikuwa unaweka nini?
Lakini mme wangu, mimi sijaweka kitu kibaya. Hii juisi sukari ilishuka ndo nikawa naongezea sukari.
Sasa kama sukari ilikuwa imeshuka na una uhakika umeweka sukari, sasa chukua hii juisi unywe yote iishe sasa hivi.
Mme wangu ungekunywa tu.
Ila nachokitaka, chukua hii juisi unywe yote sasa hivi. Kunywa hiyo juisi umalize. Sasa hapo safi. Sasa hapa tunaweza tukaendelea kidogo na story. Seti, eh? Ulisema kwamba ukimgundua mbaya wako ni vyema ukae naye mbali, eh? Okay. Vipi?
Ah, nimebana na mkojo, naenda kukojoa.
Mkojo? Yaani dakika hiyo umekunywa juisi mkojo tayari?
Si unajua nimekunywa kabla sijakuletea wewe.
Haya, mkojo na tumbo vinahusiana nini?
Ah, si kibofu kipo hapa.
Wapi nitapata msaada?
Sasa nimeamua kuachana na mambo yangu yote kwa siku ya leo ili nikusubiri tuzungumze, kwa sababu na mazungumzo muhimu sana na wewe.
Kwani kuna tatizo kaka?
Ya, kuna tatizo kidogo. Nimepata malalamiko yako kutoka kwa shemeji. Shemeji anadai kwamba siku hizi umeanza kutoka na wanaume wengine, na ameenda mbali kabisa mpaka akaniambia kuna siku alikufuma barabarani na ukatokea ugomvi akagombana na mwanaume mwingine. Sasa unaweza ukaniambia kwa nini umeanza tabia za umalaya? Ina maana unataka kuniambia ndoa imekushinda, si ndio?
Kaka, huyu mwanaume sasa ananitafutia tu matatizo madogo madogo na maneno. Unajua aishiwi majambo sasa hivi kila kukicha. Yaani mpaka mwenyewe niseme yani ishanifika hapa. Navumilia tu kwa vile nitafanyaje. Hilo tatizo lenyewe sasa lilivyokuwa kwangu nikusimulie. Natoka zangu hapa naenda sokoni. Nimefika katikati, kuna kaka watu waloko huko hana mawazo. Yule kaka watu akanipamia. Alivyonipamia, ikabidi aniokotee kile kikapu anikabidhi. Anapotokea shemeji yako wapi kichochoroni na kuanza kumtia vibao bila sababu. Hajauliza kosa wala sababu. Piga vibao yeye, piga vibao mimi mpaka nyumbani.
Unajua hilo swala mimi liliniumiza kichwa sana. Na kwa sababu hatua ya mwisho mimi nilikuwa nimefika hapa na yule jamaa. Na lengo na mazumuni la kuja na yule jamaa, alikuja kwa ajili ya kumuona yule mtoto. Ndio yule jamaa ambaye tulizungumza kwamba nikipata time nimleta aje kumtembelea mtoto amuone hapa, ila sio kumchukua. Na nikampa paka milolongo yote mshikaji kwamba huwezi kumchukua mtoto zaidi, utaenda kumtembelea ukamuona anapoishi. So, sasa nafika hapa shemeji kanipandia juu. Kwanza kampandia yule mwanaume juu, anasema alikukuta naye anakutongoza, mixa kupiga wewe. Hujui ilikuwa ni noma. Na nikwambie kitu kimoja tu dadangu, kama utakuwa umeanza tabia za umalaya, kiukweli ukija kuyavurunda ya kuyavurunda, mimi nitakutupa bichi.
Hivi kwa kweli na mimi niwe malaya saa hizi kweli? Ndoa nilitaka mwenyewe. Leo niwe malaya kwa sababu gani? Kaka, mwanaume ana hila, mwanaume ana gubu. Navumilia tu. Yaani najua kuvumilia tu kaka. Lakini kinachonikuta mimi nikikuhadisia wewe kakangu Bobo ulivyokuwa mtaki. Sijajua mtafika wapi na shemeji yangu. Naamua tu kuvumilia kakaangu. Nisikwambie wewe wala nisikwambie mtu yoyote. Ila ninayopitia mimi kwenye ndoa yangu magumu na huyu mume wangu. Akianza kukusemangia chakula, anaongea kaka mpaka natia kala. Akianza kusemangia maji, inatia kala maji mara mbili. Akianza kusemangia humo ndani kila kitu. Si vyombo, si kitu chochote choshika humo ndani. Masemango yamekuwa ya moto.
Na kusisitizia tena dadangu, ndoa uliitaka mwenyewe. Naomba uishi kwenye misingi ya ndoa yako, mheshimiane na mwanaume wako. Kiukweli ukija kulipata tatizo jingine linahusiana na masuala ya kupishana kauli kwenye ndoa, Mimi nitakuja kukutupa bichi na nitakutupa bichi bila boya, kwa sababu mimi siwezi kuacha serenge zangu. Serenge zangu zenyewe unazijua kabisa, nakimbizana kule na watu kibao, na serenge zangu nakimbizana na madudu kibao, alafu tena nianze kufuatilia mambo madogo madogo ya ndoa ya wenzangu, japokuwa mimi napambana sana kukukingia kifua. Unajua nakupenda peke yako dada yangu. Sawa, huyo mjomba yuko wapi? Nataka nimuone kabla sijaenda kwenye mishimishi.
Kwenda mkalala.
Kama kalala basi achana naye, nitakuja hata kumtembelea jioni.
Sawa kaka, nimekuelewa. Shakuwa kwangu kiegagaziko hii tayari. Yaani nasemangiwa mtoto. Sasa ishakuwa umalaya. Kwani mwanaume mimi ananitakia nini huyu? Mbona kama ananifuatilia sana katika ngazi yenyewe za sasa hivi?
Mama, mimi ni yatima, sina msaada, moyo umeka.
Kinyota, nisikilize. Fanya kila jitihada umrudishe Sikujua nyumbani, kwa sababu Sikujua ndiye aliyebeba mafanikio yako. Ukimkosa Sikujua, yatakukuta mabalaa, kwa sababu nyumbani kwako unaishi na mama yake Sikujua. Na hata siku moja usije kumwambia chochote Kiwembe mpaka pale hatima ya Sikujua itakapotimia.
Sawa, nimekuelewa, lakini naomba kufahamu wewe ni nani?
Wewe kuhusu mimi usijali, ipo siku tu utanijua.
Kitu kingine, mimi na mke wangu hatuko sawa. Ikitokea nikaenda kumchukua Sikujua nikamrudisha nyumbani, mi naona kama vile Sikujua ataendelea kuwa na mateso sana. Yule mwanamke ampendi sana yule mtoto.
Hicho ndicho ninachokitaka mimi. Kisasi lazima kilipwe. Wewe Chuchu, nataka nikufahamishe kuwa Sikujua ni mtoto wa mumeo. Kingine, mumeo kumpata Sikujua itakuwa ni ngumu sana. Chuchu, kuwa makini sana na mumeo, kwa sababu mumeo ana siri nyingi. Chuchu, muulize vizuri mumeo, kwa nini hakupi haki yako ya ndoa?
Mume wangu, we mume wangu, we mume wangu, weke 7. Ila hili inawezekanaje? Ila huyu nitamalizana naye kesho asubuhi nimweleze nilichokiona.
Nasemaje? Yaani hapa nyumbani kwangu lazima uondoke. Sawa eh? Lazima uondoke hapa nyumbani kwangu. Haiwezekani mimi nyumba ya kwangu mwenyewe nijenge, yani nikae yote ndoto za kipumbavu pumbavu. Wewe hukutaka kuniua mimi? Yaani wewe eti leo hii nalala unakuja wa kunishikia mimi kisu wewe. Nyumbani kwangu.
Mtu ambaye nakusaidia tu hapa nyumbani kwangu, leo hiyo kunishika kisu unataka kuniua. Sasa mimi kwa taarifa yako siotaki ndoto za kishenzi kama hizo. Usilete mambo kifedhuli hapa nyumbani kwangu. Naomba uondoke. Usiniangalie mimi, machozi yako yanisaidii chochote. Machozi yako.
Wewe mwanaume, narudia tena. Kwani una matatizo gani na huyu mtoto? Mbona mtoto mdogo anakutoa akili kila kukicha wewe?
Kwa hiyo unataka kuanza kunipalamia bila kujua tatizo ni nini, si ndio? Unataka kunipalamia bila kujua tatizo ni nini?
Nataka
Unataka kunipanda kichwani, si ndio?
sio kama nakupanda kichwani, nakwambia kitu kilichokuwa sahihi. Asubuhi kama ushambuuza mtoto ndani yuko uchi na mnaona kuja kumuuzia huku babani. Una matatizo gani kwani?
Nasema hivi, huyu mtoto mimi simtaki nyumbani kwangu. Huyu mtoto simtaki nyumbani kwangu kwa sababu haiwezekani nilale mimi ndani niote huyu ananishikia kisu ananitingisha mimi. Huyo kunitingisha mimi huyu. Nyumbani kwangu huyu ananitingisha mimi na kisu kwenye matoto ya ajabu ajabu.
Wewe hujaanza kumchukia juzi wala jana. Wewe mtoto umeanza kumchukia muda mrefu. Hii sababu za ndoto zimekuja leo hii. Hizi ndoto umezileta leo, sio juzi wala jana unamchukia huko.
Kwa hiyo wewe ndio umenioa au mimi nimekuoa? Nakuuliza, wewe ndio umenioa au mimi nimekuoa? Nisikilize wewe. Mimi sio mpumbavu na mimi sio mjinga mjinga. Na mimi nishakwambia muda mrefu, nikikiota kitu kinamaanisha huyu nimeota kitu na mimi anataka kunifanyia ubaya. Mimi nasema huyu ndani haingii. Kama nyumba nimejenga mimi, tofali nilinunua toka miaka 90 nikajenga nyumba hii. Huyu ndani kwangu mimi haingii.
Narudia kauli hiyo tena kwa mara nyingine. Huyu mtoto hapa ndani hang'oki. Utatoka wewe, utatuacha mimi na Sikujua humu ndani.
Nasema kama mimi nguvu huyu haingii ndani. Hapa nyinyi hapa hampiti. Kama nyumba hii nimejenga mimi, hapa mwezi kupita kuingia ndani. Huyo simtaki nyumbani kwangu.
Nguvu, usitaki kunichanganya. Usitake kuniharibia mudi yangu asubuhi. Usitake kunipandisha mashetani yangu asubuhi. Nipishe nipite.
Nakwambiaje Chiku? Chiku unasemaje? Yaani nyumba hii kama ni mimi ndo baba, mimi nguvu ndo baba wa nyumba hii, basi humu ndani utaingia. Kama mimi sio nguvu wa manguvu, basi ndani wewe utaingia.
Nimekwambia nipishe nipite.
Sitaki mimi.
Mbili. Nipishe nipite.
Hapo wewe uingii.
Tatu.
Hamuingii.
Mimi mtoto wa mtaani naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha imenikimbia, nilimtegemea bibi.
Mume wangu, unaenda wapi asubuhi yote hii? Mi leo natamani nishinde na wewe kutwa mzima. Sasa unaenda wapi? Halafu niambie hata sehemu unaoenda.
Sikiliza, napoenda napajua mimi mwenyewe. Alafu sio kila safari ninayotaka kutoka inabidi nikupe taarifa wewe. Kuna safari utaagwa na kuna safari huwezi kuagwa. Umeelewa? Safari hii inanihusu mimi na siwezi kukuaga. Kwa hiyo ninapoelekea napafahamu mimi mwenyewe. Na ni safari muhimu sana.
Sawa mume wangu, lakini leo tungeshinda hapa nyumbani. Unajua mi nimekumisi mume wangu.
Umenimisi? Kivipi yani? Sijakuelewa, nieleweshe hapo. Umenimisi vipi yani?
Mume wangu, mimi na wewe si mke na mume jamani. Sasa naposema kukumisi wewe uelewi hapa.
Hebu nikukumbushe kitu. Pengine umesahau. Kipindi na kuoa wewe, kuna kauli uliniambia kwamba wewe hapo ulipo haitakiwi uguswe mwili wako mpaka utakapofanya huduma unazozijua wewe za kitabibu, sijui mpaka uonane na wataalamu. Kuna vitu ufanyiwe ndio mwanaume anaweza kukugusa, vinginevyo mwanaume akikugusa kwa lazima anaweza akakutwa na mauti. Sasa unataka mimi nikuguse ili mimi nife, si ndio?
Hapana mume wangu, tuachane na hayo mambo.
Unachukulia simple eh? Sikiliza, napenda maisha yangu na mimi napenda kuishi. Sasa tafuta mwanaume atakaye kugusa huo mwili akapoteza maisha na sio mimi. Hizo amu zako ulizonazo mimi kwangu hazinishughulishi chochote kile. Kwa naomba uniache niendelee na safari zangu.
Lakini mume wangu, hayo mambo mengine tungeongea baadaye. Usiondoke basi, tushinde wote hapa ndani.
Sikiliza, kilichosababisha mimi niendelee kuishi na wewe ni huruma yangu na huyo mtoto uliye naye. Kipindi na kuchukua ulikuwa naye, mtoto wa ndugu yako, sijui nani yako, utajua mwenyewe. Sasa Mpaka sasa hivi nimevumilia vingi na umenikumbusha. Cha kufanya ni hivi. Hakikisha unapata huduma, unaufungua huo mwili ili mimi niwe na uhuru nao, ili nipate haki zangu kama mwanaume. Sijui umenielewa? Sasa endelea kuchelewa chelewa, nitajua nini cha kufanya. Nimevumilia, nimechoka. Hiyo siri ulionayo inakuhusu wewe, maana sitaki kufunguka ili ujue jinsi gani unapewa msaada. Endelea kuwa na siri hiyo hiyo, ila ninachokitaka mimi, hakikisha unapata huduma ili mimi nipate haki zangu kama mwanaume. Alafu kitu kingine usichokijua, nimekufichia sana hii siri kwa sababu watu wakitutazama wanajua tunaishi kama mke na mume, kumbe humu ndani tunaishi mtu na dada yake. Umeelewa? Sijawahi kuenjoy kuwa na wewe. Kwa hiyo hebu kuna muda ukae ujifikirie. Umeelewa eh? Nadhani umenielewa. Mimi naondoka, sitaki maswali mengine tena.
Mwenzenu mimi naumia, nimetoka mbali kuja
Mimi nitafanyaje? Maisha yangu mbona yanakuwa mabaya sana. Mungu basi nihurumie na mimi, niishi kama wanavyoishi wenzangu, niwe na furaha.
Sikutegemea leo tena nitaitafuta hata chembe ya furaha, ananicheka.
Mume wangu, mimi jana usiku kuna ndoto nimeiota, na ndoto hiyo inakuhusu wewe. Alafu huwa mimi ndoto za usiku naziamini sana kwa sababu zina ukweli ndani yake. Ipo hivi, mimi mtoto wako najua wapi anaishi na ni nani.
Unafahamu mwanangu anaishi wapi? Vipi, unaweza ukanipeleka?
Nisikize wewe mwanaume, acha haraka. Mimi siwezi kukuambia mtoto wako yuko wapi na ni nani. Nina maswali yangu nataka unijibu. Endapo utanijibu vizuri tu, mimi nitakuelekeza mtoto wako yuko wapi. Hivi mume wangu, tangia mimi na wewe tumeanza kuishi ni miaka mingapi sasa? Mbona hujawahi kunipatia hata haki yangu ya ndoa hata siku moja? Una shida gani wewe mwanaume? Kila nikikudai haki yangu ya ndoa, unaniambia una matatizo yanakusumbua. Na nikikuuliza matatizo gani, unaniambia subiria nikipata hela nitaenda kujitibia utajua. Wewe mwanaume, unanificha nini? Hebu niambie ukweli nijue. Niweke wazi basi.
Kama nilivyokuambia mke wangu, ni kweli mimi nina matatizo. Na haya matatizo natakiwa ni yasovu, na kuyasovu kwake natakiwa nipate pesa. Na sasa hivi nipo katika mkakati wa kutafuta pesa ili nikalisolve hili tatizo. Mke wangu, punguza jazba. Acha sasa nikwambie ukweli. Ukweli mimi ninaokuambia saa hizi ni kweli sehemu zangu za siri mimi hazifanyi kazi.
Wewe mwanaume, kumbe wewe ni muongo sana eh? Sasa kama sehemu zako za siri hazifanyi kazi, wewe unaposema Kiwembe ana mtoto wako, ni mtoto yupi ingawa huko chini ya kufanyi kazi?
Naomba unisikilize kwa makini. Kiwembe ana mtoto wangu. Mtoto ambaye nimezaa naye Kiwembe, na ndo mtoto wa kwanza na ndo mtoto wa mwisho huyo huyo. Baada ya hapo ndo tatizo hili mimi likanikuta.
Nisikilize wewe mwanaume. Mimi kwa sasa hivi sitokuamini kwa sababu nakuona kabisa wewe una dalili za uongo uongo. Si ndio? Wewe ni muongo eh? Nisikilize wewe mwanaume. Mimi siwezi kukuamini tena kwa sababu nimesha kuona una dalili za uongo. Wewe mwanaume ni muongo wewe. Kwa nini tumeishi siku zote hizo? Kwa nini usiniambie kwamba uko chini wewe haufanyi kazi? Kwa hiyo mimi sasa hivi nikihitaji mtoto hauwezi kunipatia kwa sababu uko chini sehemu za siri hazifanyi kazi. Nisikilize mume wangu K7. Mimi hayo hayanihusu. Uwe na hela, usiwe na hela, utajua mwenyewe. Hakikisha unapata hela, uenda kutibia huo ugonjwa kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi nipo tayari kubeba ujauzito. Usinichanganye kabisa. Na endapo hapo ukishindwa, nitakapobeba nje mimba nikileta humu ndani usije ukaikataa. Na usije ukanilaumu kwa sababu kosa lako mwenyewe, upumbavu wako mwenyewe. Nadhani umenielewa. Kwa heri.
Natamani nimjue, natamani nimwone mtoto wangu tangu azaliwe, hata jina langu halijui kama ni baba.
Kaka, naomba unisikilize. Najua tangu siku ile unifukuze pale nyumbani ukutamani hata kuonana na mimi. Isitoshe kunipa nafasi nikapata kujielezea. Kuonana mimi na wewe hapa kuna kitu nataka nikuelezee unielewe. Na kuomba tuondoke mimi na wewe mpaka pale kwa ndugu yako. Nikaonane na shemeji yako ili tuweze kuzungumza, tumalize huu mgogoro uliopo mimi kati yangu mimi na yeye.
Nilikwambiaje kuhusu mimi na wewe tukikutana? Tuliongea nini hatua ya mwisho tulivyokutana mimi na wewe? Nisikilize kijana. Kamwe siwezi kufanya makosa niliyoyafanya awali nikakuchukua tena wewe nikakurudisha omboi kwangu. Nisikilize vizuri Bichi Boy. Wewe unapenda wake za watu? Endelea. Kuna kitu ambacho unakitafuta.
Hebu nisikilize basi. Nipe japo nafasi. Basi mimi nikuelezee ilikuwaje, kwa sababu inaonekana kabisa wewe hutaki kuniamini. Unamsikiza sana shemeji yako.
Unataka nafasi?
Mimi nawezaje kufanikisha michongo yangu sasa kama huyu bwana mwenyewe tu ambaye ndo mwenyeji wangu hataki kunielewa?
Kiwembe, hivi unajua wewe ni muongo sana eh? Tena ni mshenzi wa tabia. Kwa sababu mara ya mwisho mimi na wewe tulivyokutana na tukaviongea, nikakuuliza una mtoto mme wangu au hauna? Ukaniambia hauna mtoto wa mme wangu. Kumbe muongo, umezaa na mme wangu na mtoto mwenyewe ni Sikujua. Unajifanya kumchukia sana yule mtoto ili mimi nisigundue kama ni mwanao.
Chuchu, naomba uwe na adabu na tuheshimiane. Sikujua naweza nikamzaa mimi. Alafu unajua mchongo mzima wa Sikujua. Kwa Sikujua ni aliokotwa na mume wangu akaletwa hapa ndani. Angekuwa mtoto wangu hivi ningekuwa natumia zile gharama. Nataka nimteketeze. Jiheshimu. Jiheshimu Chuchu.
Nisikilize Kiwembe, huo ujinga wako wafanyie hao wao, usisubutu ukaja ukanifanyia mimi. Kwa sababu hayo mambo yako ya kijinga wafanyie hao wao watu wengine, sio mimi Chuchu. Ipo hivi, kwa sababu ulinidanganya. Kuanzia leo hii mimi na wewe urafiki basi, kwa sababu siwezi kuwa na urafiki na mke mwenzangu. Kilichobaki tutaoneshana mimi na wewe nani mkali. Mpuuzi wewe.
Mbona naona ananichanganya, mume wangu ananichanganya, marafiki wananichanganya. Ah. Dunia imenielemea.
Nikamchukulia kama nyota.
Kinyota, yule kijana hatakuelewa. Nataka nikupe njia. Rudi pale kwa shemeji yake, utakuta wapo wote, utaambia ukweli. Baada ya hapo ndipo utaanza utaratibu wa kumchukua Sikujua, japokuwa itakuwa ngumu. Kwa hiyo wewe vumilia Kinyota.
Basi sawa, ngoja niende sasa hivi.
Wapi nitapata msaada?
Shikamoo shangazi.
Marahaba mtoto mzuri, hujambo?
Jambo.
Naona unatoka shule.
Ndiyo.
Vizuri. Mtoto mzuri. Na zawadi nataka nikupatie. Je, upo tayari?
Ni zawadi gani?
Sikujua. Wewe nijibu tu mwanangu. Nikikupatia hautokataa, utaichukua?
Mimi nataka kujua hiyo ni zawadi gani.
Basi sawa, unataka kuijua eh? Ila unanihakikishia utaichukua, si ndio eh? Sawa. Chukua.
Shangazi, marehemu bibi alinikataza. Aliniambia hivi nisichukue vitu barabarani ovyo.
Wewe, mimi haunifahamu? Mimi si anti yako?
Nimekatazwa na bibi.
Ah, sikujua bwana. Hizo habari za bibi achana nazo. Si unajua wazee wanakuambiaga usichukue vitu njiani, wanaogopa labda wewe mtoto wa kike. Ila mimi mwanamke mwenzio, shangazi yako, siwezi kukuzuru bwana. Chukua mwanangu.
Hapana shangazi. Mimi nitaenda tu nyumbani. Niliachiwa chakula kipo nyumbani, nitaenda kula nyumbani.
Jamani we mtoto. Wewe ni usikiage, ni mbishi wewe kumbe. Na ndio maana ile siku ulinikimbia wewe.
Shangazi, mimi chakula kipo nyumbani. Mimi naondoka. Bye shangazi.
Yaani wewe una bahati. Ungekula tu hii pipi ungekuwa umeumeza moto. Yaani wewe ndo mtoto wa mume wangu. Yaani nakuchukia, sikupendi. Kwa nini hata ulikuja kwenye maisha ya mume wangu?
Sikujua yupo sehemu salama. Nipo kwa ajili yake.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini. Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani.